Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea gharama utakazolipa katika kazi ya udereva truck driver Marekani. Kwa hiyo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ujue ni kiasi gani utakachokwenda kulipa kama wewe unataka kwenda kujifunza udereva Marekani. Sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ujue ni kiasi gani utakwenda kulipa. Kwanza kabla ya kusikiliza, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Kwa hiyo sikiliza video hii mpaka mwisho, usiishie njiani. Sikiliza mpaka mwisho ujue ni kiasi gani utahitajika, ni vitu gani vinahitajika ili uweze kwenda kujifunza kazi ya udereva na kitu gani kitakachotakiwa. Kwa hiyo nakwenda kuvitaja hivi vitu, kitu gani kitakachohitajika. Kwanza, namba moja, kama utalipa mwenyewe kiasi cha udereva, yani hata kama umejifunza udereva Tanzania umejua, lakini ukifika Marekani unakwenda kufanyia training ndani ya miezi 3. Yaani utafanyiwa training, watakufundisha vizuri kwa sababu barabara za kule na za huku ziko tofauti. Kila nchi ina utaratibu wake. Lazima ukafundishwe vizuri ili ujue vizuri mkaribia mwaka mzima, lakini training utafanyiwa kama miezi 3 ili wajue kama unajua au hujui. Wakiona uko vizuri watakukabidhi gari na watakwenda kupangia maeneo ya kwenda. Kwa hiyo kama utalipa mwenyewe, yani kama utalipa mwenyewe kwenye hii truck driver, utalipa dola kuanzia 500 mpaka 600. Hizi ndo gharama zake. Dola 500 mpaka 600, na utafanyia training miezi 2 hadi 3. Kisha utapewa leseni na utaanza kazi. Utatafuta kampuni, yani utatafutiwa kampuni. Ukishapata hiyo kampuni, yani kama unaenda kutafuta kazi kwenye kampuni unaweza kaandika new driver. Kama we ni mgeni wa nani, utapewa, yani utaitwa, utafanyiwa training kwanza ndio unaanza kazi. Kwa hiyo jamani, mkumbuke kuna hizi nani website ziko nyingi sana za kutafuta kazi. Indeed, ingia Indeed. Indeed kuna kazi nyingi sana za truck driver utapata pale. Ukishapata gharama zake ndo kama hivyo nilivyotaja. Kama wewe utalipa mwenyewe, wengine wanapenda kulipa wenyewe, wapendi kulipia. Ukilipa mwenyewe ndio hiyo kama nilivyosema, dola 5,000 mpaka dola 6,000. Kwa hiyo hapo utachanganua, utapata dola 5,000 ni kiasi gani mpaka dola 6,000 ni kiasi gani kitakachotakiwa. Kama namba mbili, kama unaenda kwenye kampuni kuomba kazi, ukifanyiwa training yani unaweza kwa kampuni, yani namba mbili, unaweza ukaenda kampuni nyingine ukaomba kazi, utafanyia training hiyo ndani ya miezi 2 au 3. Kama utaki kulipiwa, yani utaki kulipa mwenyewe, unaweza ukaenda ukafanyia training. Ukishafanyia training utawaomba kwamba naomba niwe nalipa kila mwezi kiasi fulani. Kama kila mwezi unaweza ukalipa dola 100 au dola 200, utapiga mahesabu pale uwezo wako tu. Unaweza ukasema jamani, naomba nilipe kidogo kidogo. Uzuri hii kazi ya truck driver hawakatai. Unaweza ukaomba ukalipa kidogo kidogo kila mwezi mpaka ile atakavyotimia. Ukishamaliza unaweza ukaenda. Kwa hiyo unaweza ukasema mwezi huu nalipa dola 100, mwezi ujao nitalipa dola 200, mwezi ujao labda nitalipa dola 150. Kwa hiyo utakuwa unapigiwa hesabu mpaka hela ikitimia, utaruhusiwa kwenda ukaomba kazi. Kwa hiyo kama hutaki kulipa, kila mtu na uwezo wake. Kama hutaki kulipa ndio hiyo, andaa dola 100, dola 5,000 mpaka dola 6,000. Ukishaandaa hiyo, nenda kalipe, anza kazi. Uzuri wa hii kazi inalipa sana. Kwa wale wote wanao nani kazi, sema hii kazi unazunguka mno. Ni, yani ukianza hii kazi sio mtu wa kutulia. Wengine wanaikwepa, wengine wanaipenda kwa sababu ina mshahara mkubwa sana, yani ina hela nyingi. Kwa hiyo kama wewe unaitamani hii kazi, ni kama kazi tu ya udereva, unazunguka mikoa yote, utazunguka, utaenda mkoa huu, utaenda mkoa huu, utazunguka huku na huku, ndio hii kazi. Kuna wengine wanaipenda mpaka wanawake wanaendesha hii nani truck drive. Wanaendesha, yani iwe mwanaume iwe mwanamke, wote mnapokelewa. Kwa hiyo unajua kuna wale wanaopenda hii kazi, kuna wasiopenda. Wanaopenda waende. Andika Indeed hapo, kuna kazi nyingi. Tafuta, ingia kwenye kampuni, utapewa maelekezo. Kila kampuni ina sheria zake na kila kampuni ina mshahara wake. Sio kila kampuni kwamba kampuni zote zitalingana mshahara. Wewe mwenyewe utaangalia hapo, utachanganua kwamba kampuni gani nataka na kampuni gani sitaki. Kwa hiyo kazi kwako, kwa wale wote wanaotaka kwenda kuendesha hii truck driver, kazi ndio hizo. Ingia Indeed hapo, tafuta kazi, Ya truck driver, mshahara wake utaangalia, wanaandika na mishahara. Uzuri kazi nyingi za Marekani huwa wanaandika na kiwango cha mshahara. Kwa hiyo ukiingia hapo kwa apply kazi, mshahara wake ndio. Kama utaridhika unaweza ukatafuta kampuni nyingine, kampuni ziko nyingi sana. Na hao matruck driver wenyeji wa kule hawapendi kuendesha hizi kazi, yaani hawapendi kujitesa. Wengi wao ni nchi za Afrika. Nchi za Afrika ndo wanatoka huku wanaenda kufanya kazi huku. Kwa hiyo wewe usizubae, tafuta kazi kadri uwezavyo. Kazi ziko nyingi sana, kazi ziko nyingi, unaweza ukatafuta hii kazi. Kampuni ziko nyingi, apply kampuni hata 10, huwezi ukakosa hata moja. Usiapply kampuni moja ukakaa miezi 3 unasubiri. Apply kampuni nyingi kadri uwezavyo, huwezi ukakosa hii kazi. Kwa hiyo unajua mmenisikiliza na mmekwenda kunielewa. Kwa wewe kama unatamani kuingia Marekani kwa kupitia hii truck driver, gharama zake ndio hizo nimekutajia. Piga hesabu hapo, dola 600, dola 6,000 ni shilingi ngapi ya Kitanzania? Kwa kama una nia hiyo, ukishika hela mkononi, kama huwezi, pia kuna baadhi ya kampuni wanakuandalia kila kitu, wanakukata kidogo kidogo, ndani ya mwaka mmoja wanakuwa wamemaliza hela yao. Kwa hiyo kama huna hela unaweza ukaandika pale, ukaambia, ukazungumza nao, ukafanya nao interview, ukaambia mimi sina uwezo wa kulipa hii gharama, mnaoneje mkinisaidia kulipia? Watakubaliana nao, watakulipia, watakukata mshahara, yani kwenye mshahara wako watakukata kidogo kidogo ndani ya mwaka mmoja. Ikishaisha hiyo, unaendelea na shughuli zako. Najua mmenisikiliza, asante kwa kunisikiliza. Endelea kusubscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waendelee kusikiliza video zangu. Pia na wewe endelea kufuatilia, kila siku ndawaletea vitu vipya na vizuri na vyenye kujifunza zaidi. Asante kwa kunisikiliza.